Yako matukio mengi sana ambayo yamewahi kutokea Afrika. Mengine ni ya kufurahisha, lakini mengine ni ya kuumiza zaidi. Nataka nikukumbushe, turudi nyuma kidogo kuhusiana na jambo fulani lililowahi kuitikisa Afrika. Na mambo haya yote yanafanyika kwa sababu ya shinikizo kubwa la mataifa ya ughaibuni ambayo yanashinikiza mifarakano Afrika ili yapate mianya ya kupora mali za Afrika. Toka alipofariki kiongozi huyu wa pale Libya, kumekuwa na utata sana juu ya kifo chake. Wengi walisema kwamba MUAMAR GADAFFI aliuawa kwa sababu ya shinikizo la mataifa ya ughaibuni ambayo yalihitaji rasilimali ya mafuta kutoka nchini kwake. Lakini kuna siri pengine iko nyuma ya hili jambo. Wote tunafahamu kwamba kifo cha kikatili cha Gaddafi ambacho kila aliyekishuhudia ama kila aliyeushuhudia mwili wa Gaddafi hakutamani kuangalia tena na tena. Na hili liko wazi kwa watu mnaofuatilia geopolitics kutoka Afrika. MUAMAR GADAFFI, mwamba aliyeiongoza Libya kwa zaidi ya miaka 40, alizaliwa mnamo mwaka 1942 katika familia ya kifugaji kabisa. Huyu alikuwa mkulima mwenzetu na mfugaji kutoka kule Kibedon katika jangwa la Sirte. Alipokuwa kijana, Gaddafi alikuwa na ndoto za kuwaunganisha Waarabu na kuwa na taifa moja lenye nguvu. Lakini mnamo mwaka 1969 akiwa na umri wa miaka 27 peke yake, aliongoza mapinduzi ya kijeshi yaliyomuondoa Mfalme Idris madarakani na hivyo kuwa kiongozi wa Libya. Gaddafi alianzisha mfumo wa utawala aliyouita Jamahiria, utawala wa umma, ambao kimsingi ulikuwa ni udikteta chini ya kivuli cha uongozi wa umma. Hata hivyo, utawala wake ulijaa ukandamizaji, ukiukwaji wa haki za binadamu na ukosefu wa uhuru wa kisiasa. Gaddafi alitumia utajiri mkubwa wa mafuta wa Libya kujijenga kisiasa ndani na nje ya nchi, huku akijitambulisha kama kiongozi wa Pan Africa na Pan Arabu. Wakati huo, Gaddafi alikuwa ni mmoja kati ya wafadhili wa harakati mbalimbali za ukombozi barani Afrika. Pamoja na hayo, sare zake za nje zilikuwa na utata mkubwa, akihusishwa na ufadhili wa makundi ya kigaidi na kuifanya Libya kuwa nchi iliyotengwa kimataifa. Mnamo mwaka 2011, wakati wimbi la vuguvugu la mageuzi ya Kiarabu yani Arab Spring, maandamano dhidi ya serikali ya Gaddafi yalizuka nchini Libya, yakianzia Benghazi. Waandamanaji walitaka kuondolewa kwa mfumo wa udikteta na kuanzishwa kwa utawala wa kidemokrasia. Serikali ya Gaddafi ilijibu kwa kutumia nguvu za kijeshi kukandamiza maandamano hayo, hali iliyopelekea machafuko na umwagaji wa damu nchini kote. Machafuko hayo yaliibua mgawanyiko mkubwa kati ya wale walioiunga mkono serikali na wale waliotaka mageuzi. Kwa haraka, mapigano kati ya vikosi vya serikali na wapinzani yaligeuka kuwa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Jumuiya ya kimataifa ikiongozwa na Umoja wa Mataifa iliamua kuchukua hatua kwa kusitisha eneo la anga la Libya kwa kupiga marufuku kwa ndege za kivita za Gaddafi ili kulinda raia wake. Mnamo Machi mwaka 2011, NATO ilianzisha operesheni ya kijeshi dhidi ya vikosi vya Gaddafi, ikilenga kuhujumu uwezo wake wa kijeshi na kulinda raia waliokuwa kwenye hatari ya kushambuliwa. Mapigano yaliendelea kwa miezi kadhaa, huku wapinzani wakiimarisha nguvu zao na kupata udhibiti wa miji kadhaa muhimu. Kufikia mwezi Agosti mwaka 2011, wapinzani walifanikiwa kuingia mji mkuu wa Tripoli, huku wakipunguza ushawishi wa Gaddafi. Hata hivyo, Gaddafi alikataa wito wa kujisalimisha na kuondoka madarakani. Aliendelea kuhubiri mapambano kupitia matangazo ya sauti na video, akiwataka wafuasi wake kupambana hadi tone la mwisho la damu. Mnamo Oktoba 20 mwaka 2011, habari zilienea kwamba Gaddafi alikuwa amejificha katika mji wake wa asili, yani Sirte, ambao ulikuwa moja ya ngome zake za mwisho. Vikosi vya Baraza la Mpito la Taifa, yani NTC, vilivamia mji huo kwa lengo la kumkamata au kumwangamiza kabisa. Katika harakati za kutoroka, msafara wake ulilengwa na shambulio la angani la NATO ambalo liliharibu magari kadhaa na kumlazimu Gaddafi na walinzi wake kujificha kwenye mtaro wa maji taka. Gaddafi alikamatwa akiwa hai na wapiganaji wa NTC waliokuwa na hasira kali dhidi ya utawala wake wa miaka mingi wa ukandamizaji. Video zilizorekodiwa na wapiganaji zilionyesha jinsi alivyokuwa akivutwa na kupigwa huku akionekana kuchanganyikiwa na kujeruhiwa, pamoja na maombi yake ya huruma. Hasira za wapiganaji zilipelekea kumpiga risasi na hatimaye kuuawa papo hapo. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa maisha ya MUAMAR GADAFFI. Kifo chake kilikuwa cha kikatili mno na cha udhalilishaji mkubwa, kikionyesha kiwango cha chuki kilichokuwepo dhidi yake.
Mwili wa Gaddafi ulionyeshwa hadharani kwa siku kadhaa katika kontena la barafu huko Misrata, ambako mamia ya watu walifika kumtazama ili kuthibitisha na kuhakikisha kuwa kweli aliyeuawa ni Muammar Gaddafi. Hii ilionekana kama ishara ya mwisho ya kukataliwa kwake na wananchi wa Libya. Walikuwa wamechoshwa na utawala wake wa muda mrefu wa mabavu. Hata hivyo, kifo chake kiliacha ombwe kubwa la uongozi, hali iliyosababisha kuleta sura mpya ya machafuko na mgawanyiko nchini Libya ambayo bado inaendelea hadi leo. Kifo cha Muammar Gaddafi kilikuwa mwisho wa enzi za udikteta wake uliodumu kwa miongo minne, lakini pia kilifungua ukurasa mpya wa changamoto za kisiasa, kijamii na kiuchumi nchini Libya. Japokuwa baadhi waliona kuwa kifo chake kilikuwa haki kwa yale aliyoyafanya, wengine waliona kama ishara hatari ya machafuko zaidi nchini humo. Bila kiongozi thabiti na taasisi imara, Libya iliangukia katika kipindi cha mpito kilichokuwa na vurugu, mapigano ya makundi yenye silaha na kuongezeka kwa ushawishi wa makundi ya itikadi kali ikiwemo mambo ya ugaidi yaliyotajwa nchini humo. Tangu wakati huo, Libya imekuwa ikijaribu kujijenga upya kutoka kwenye magofu ya vita, huku juhudi za kitaifa na kimataifa zikiendelea kutafuta suluhisho la kudumu la kisiasa. Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya kimataifa yamekuwa yakifanya kazi kwa karibu na viongozi wa ndani ili kufikia makubaliano ya amani na kuunda serikali shirikishi itakayoweza kuleta utulivu wa kudumu. Hata hivyo, mpaka sasa njia ya kuelekea amani na utulivu imeonekana kuwa ngumu na yenye changamoto nyingi. Hapa nadharia mbalimbali juu ya nini kilichopelekea kifo cha Muammar Gaddafi zinatajwa. Kifo cha Muammar Gaddafi mnamo Oktoba 20 mwaka 2011 kimezungukwa na nadharia mbalimbali kuhusu jinsi kilivyotokea. Baada ya kuongoza Libya kwa zaidi ya miaka 40, Gaddafi alikamatwa na waasi walioungwa mkono na NATO katika mji wake wa Sirte. Video zilizosambaa zilionyesha akiwa hai, lakini akionekana amejeruhiwa vibaya mno, na baadaye ilithibitishwa kuwa Muammar Gaddafi aliuawa. Baadhi ya nadharia zinadai kuwa alikufa kutokana na majeraha aliyoyapata wakati wa mapambano, huku nyingine zikidai kwamba aliuawa kwa makusudi na waasi waliokuwa na hasira naye. Wapo wachache wanaoamini kwamba vikosi vya kigeni vilihusika moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja katika kuuawa kwake. Kwa mujibu wa baadhi ya ripoti zilizotolewa, Gaddafi alikamatwa akiwa ndani ya bomba la maji machafu alipokuwa akijaribu kutoroka. Baada ya hapo, alionekana akipigwa na kudhalilishwa kabla ya kupigwa risasi. Nadharia nyingine zinaeleza kwamba uamuzi wa kumuua ulifanywa ili kuzuia siri za utawala wake kuvuja au kuzuia uwezekano wa yeye kurejea tena madarakani. Pamoja na ushahidi wa video, ukweli kamili wa tukio la kuuawa kwa Muammar Gaddafi bado haujawekwa wazi na bado umegubikwa na utata mkubwa. Licha ya mambo yote yaliyotokea mpaka kupelekea kifo cha Muammar Gaddafi, wapo baadhi ya Waafrika wanaoamini kwamba Gaddafi alikuwa kiongozi mmoja shupavu kwenye taifa lake. Wapo baadhi ya Waafrika wanaoamini kwamba leo nchi ya Libya inalia na inamwaga damu na machozi ya kumkumbuka Muammar Gaddafi. Wapo wanaotamani Muammar Gaddafi afufuke leo, arudi tena kuiongoza Libya kwa sababu ya machafuko ambayo yamekuwa yakiendelea nchini humo.